Mwayachunguza maandiko mkidhani ya kuwa kuna uzima ndani yake.
Sasa hapo ndio nataka tuweke sawa. Kwani hayana?
Sasa hayo maandiko ni maandiko. Yesu anasema hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. Kwa hiyo ukikariri Mathayo 15 bila kumjua aliyesema Mathayo 15 ni tatizo. Yaani unaweza kuwa iko hivi mwalimu, kwa sababu ni mjadala mzuri sana. Iko hivi kwamba ukiakariri maneno bila mwenye neno ni bure. Utakuwa umeshika mfano mwisho, ngoja nieleze mfano mwisho.
Haya. Haya.
Mfano wa mwisho kwa hapa Yesu, wakati kuna mwanafunzi mtu mmoja nafikiri mwanasheria kama sijasahau, kijana mmoja tajiri. Akasema, mwalimu, nifanye nini niurithi ufalme? Yesu alisema, unazijua amri? Akasema ndio nazijua, yani alizikariri. Akamwambia, akasema Yesu hivi, na mwishoni akasema, hebu kauze vitu ulivyo navyo.
Mafarisayo walikuwa na sio Mafarisayo tu, hiyo iko mpaka sisi kwetu leo. Tunaweza kuelezea vizuri sana, lakini Yesu hayumo kwenye. Yesu ndio njia. Sasa kinachonisikitisha ni kwamba Mafarisayo walikuwa wamekariri maneno yote ndani ya Biblia, lakini hawakuijua hii njia ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo pamoja na kukariri kote, bado walimshutumu yule anayetoa nini, ambaye ndio uzima mwenyewe, bado walimshutumu. Kwa hiyo tunakariri sana masomo, tunaisoma sana Biblia, lakini bado Yesu hayupo ndani ya mioyo yetu. Asante.
Haya, asante. Karibu dokta.
Mimi nadhani mama amesema vizuri. Yaani nataka tu kujua leo kuna Wasabato wanaenda kwa Mwamposa. Hii inakwambia nini? Yaani Msabato anaenda kwa Mwamposa kuombewa. Hii inakwambia nini? Alijui neno huko? Kwani hajui kwamba Yesu ni miujiza ndio anaponya mwenyewe kwa kumuomba? Kwani anakwenda kwa Mwamposa? Ndio, yaani hiyo ndio lugha rahisi aliyosema mama hapa, ni kwamba neno tunalikariri, hatulijui, hatuliishi. Na ndivyo tulivyo hata leo. Na hata wanafunzi walipokuwa ndivyo hivyo. Mama aliuliza swali zuri sana. Hivi kwa nini wanafunzi walikuwa wanamfuata Yesu? Wanafunzi walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Yesu anakwenda kuanzisha ufalme. Hadi wakaanza wakati fulani kugawana na vyeo. Mama yake naye aliona akamwambia, mfikirie na wewe mwanangu naye kwenye vyeo naye apate. Walikuwa wanajua Yesu amekuja kuanzisha ufalme katika ulimwengu huu kama Masia, na wao watakuwa sehemu ya huo utawala wake. Sasa Yesu